Shemeji, mbona bado umesimama umeduaa unanishangaa? Naomba unionyeshe mlango. Mlango niliopitia uko wapi jamani?
We Makoti, mbona sikuelewi? Ina maana uoni huu mlango hapa nyuma yangu au?
Mlango nauona shemeji yake, ila hizi mbata nilizokula zimenitia wenge, hata mbele sijionei vyema. Ah, kumbe mlango huo nyuma. Aya, ngoja niende shemeji, tutaonana wakati mwingine. Chau, pole sana mpenzi. Binafsi nasikitika sana kwa kukuona umekuwa kipofu moja kwa moja. Huwezi kuona tena, huwezi kuniona. Mimi ni Deriki. Chau, hata mapenzi yetu bado hayajatengamaa. Tumekutana na hii changamoto, lakini binafsi nataka kukuahidi nitalipa hili jambo, kwani huu upofu wala haukusababishwa na hao nduguzo. Yupo mtu nyuma ya huu mpango ndiyo amefanya yote haya.
Deriki, unataka kusema nini? Mbona sikuelewi? Ni mtu gani huyo unayemsema kuwa amehusika na swala la kunisababishia mimi upofu?
Ni mama yangu.
Sijakuelewa. Mama yako kivipi? Na kwa nini afanye jambo hilo unahisi? Hilo haliwezekani Deriki. Mimi na mama yako hatujawahi kugombana kiasi cha yeye kufikia hatua ya kuamua kunifanyia hivi. Ninajua alishakuja nyumbani kutoa vitisho, lakini hawezi kufanya hivi. Ni lazima atakuwa mjomba wangu pamoja na bibi yangu na baba mdogo. Hawa watu wanashirikiana sana kunidhulu.
Labda wasema kweli Chau, lakini mimi nakueleza kitu ambacho nina uthibitisho nacho. Kuna siku moja nikiwa nyumbani nimejificha sehemu fulani, mama alikuwa koridoni na hapo alikuwa anawasiliana na mtu fulani nisiyemjua, akimpa kazi hiyo ya kumharibu macho yake binti ambaye anahisi anatembea na mtoto wake, naye hataki hilo jambo. Na huyo binti ni wewe Chau. Mama yangu alishagundua kuwa nina mahusiano na wewe, naye hakuyapenda kamwe.
Mbona kama nachelea kukuelewa katika hili? Unanichanganya Deriki. Yaani kumbe mama yako alikuwa na mpango huu dhidi yangu. Ina maana mama yako ndo amenisababishia mimi kuwa kipofu. Deriki, kama huo ni ukweli, naomba usinisogelee kuanzia sasa. Nakuomba. Wewe ni adui yangu pia.
Chau mpenzi wangu, unawezaje kuniambia maneno makali kiasi hicho? Mimi nimekuambia kitu ambacho nilikiona na kukihisi tangu mwanzoni, na badala yake huo ndio umekuwa ukweli. Nina uhakika mama yangu amelifanya hili, lakini hadi nakwambia huu ukweli, tafsiri yake simuungi mkono katika jambo hili. Nalipinga vikali, na hata yeye nimegombana naye vya kutosha sana.
Deriki, kama huo ndio ukweli, nakusihi kwa mara nyingine usinisogelee. Wewe ndio chanzo cha matatizo. Kumbe ndio mmenisababishia haya yote. Lakini zaidi mmemuumiza mama yangu, kwani alikuwa ananitegemea. Nisingewajua, kumbe haya yasingenitokea. Tazama, nimepoteza kuona kwangu kwa sababu yenu. Nakuchukia Deriki.
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue amejamba, ana jambo. Kunya kilembe, yani mtu mzima nimechezeshwa kindumbwendumbwe, Hadi nimejikuta nataka kulia machozi. Kaka amenitokea leo live bila chenga. Kumbe mama alikuwa sawasawa, alikuwa ananiambia kweli. Kaka alimtokea akamwambia atatuletea kizaazaa. Hei, yani amenitia mbata, utasema mtu yuko hai. Kibao kimeniingia hadi hapa naona nyota nyota. Nimekoma. Ile nyumba bora niwaachie. Mali nilizozichukua zinanitosha. Hii tamaa nayo kuna muda mbaya, vitu vyenyewe tunakufa tunaviacha. Hey, koja kwanza nirudi nyumbani nikamsimulie mama kilichotokea leo. Ila mbona kama kuna moyo unaniambia don't give up. Moyo fulani unasema makoti no retreat no surrender. Yani niendelee kupambana. Pumbavu. We kaka, kama unataka vita, nitaanza vita kweli kweli na wewe. Nitaenda kukuchukulia uchawi huko kusikojulikana, nkuzike moja kwa moja. Naziachaje mali kijingajinga eti kisa kupigwa kibao na mzimu? Yule kama mzimu sasa na mimi nitamletea mizuka isiyojulikana. Pumbavu, ngoja nijipange. Niende kwa bibi Kalembwane akanifanyie mambo. Chau, kimsingi unitendei haki. Kweli mama yangu amekukosea, lakini hii haisababishi wewe unihukumu na mimi, kwa kuwa mimi sikuwa kwenye mpango huu. Ukweli ni kwamba nakupenda Chau, ndio maana nimekuwa tayari kugombana hata na mama yangu kwa sababu yako.
Derrick, hayo ndio maamuzi yangu na siwezi kurudi nyuma. Siwezi kumpenda mtu ambaye ni adui yangu ama anayeushirikiana na adui yangu. Wewe ni mtoto wa adui yangu na ndio umenisababishia matatizo. Sikutaki Derrick. Nimekwambia sikutaki na wala siwezi kubadilisha maamuzi yangu.
Chau mpenzi, ninakuomba unipe muda wa kurekebisha jambo hili, lakini unaposema unaniacha, kiukweli naona unaniumiza. Nakaa uamini jambo moja la msingi, sintakaa nifurahie maisha pasina uwepo wako. Chau, niko tayari hata kugombana na mama yangu, hata kupahama nyumbani na tukaanza maisha yetu mapya hata huko porini, lakini siwe uniache mpenzi wangu. Nakupenda Chau.
Derrick, ukweli ni kwamba siwezi kukupenda tena na najutia kila kitu. Najuta kukufahamu wewe na mama yako, kwani ndio sababu ya matatizo yote haya. Mmeharibu kila kitu changu. Tafadhali, sitaki kukudanganya, ila sikupendi tena na wala siwezi kuwa na wewe. Tafadhali, naomba unionyeshe njia ya kuondoka. Nataka kupatoka eneo hili nirudi nyumbani. Lakini baada ya hapa Derrick, naomba usinitafute tena tena maishani mwako.